Jirani, basi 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 tu.
Hivi kwema?
Ah, mganga amefariki.
Eti utani bana. Mganga huyu huyu anaishi humu?
Eh, mganga alikuwa anaishi hapa, kafariki tayari.
Hapana. Hapana. Mganga.
Eh, vipi kiongozi?
Jikaze wewe mtoto wa kiume.
Mganga.
Amka bana, amka, jikaze.
Nakwambiaje mwanangu, we kula sawa eh? Kwa raha zako jisikie uko nyumbani. Mi nimekubali kuilea hiyo mimba, na ukiona mama mjamzito anatematema mate ovyo, eh bwana, ujue mtoto kajamba tumboni, na sio kila anayetematema mate ukajua mjamzito. Wengine wanakula ugoro eh, kula sawa eh? Kula mama yangu, jimwaemwae uko nyumbani.
Mzee.
Vipi?
Sio kwema mzee wangu. Mzee, naomba unisamehe.
Nani akusamee eh? Wewe hujanikosea mie, sisi ndo tulikukosea baba, sawa eh? Nani wewe unakosa gani?
Nisamehe mzee wangu. Ni kweli mimba ni ya kwangu. Mimi nilienda kwa mganga kwa lengo la kushinda kesi mzee. Nilikuwa naogopa kwenda kituoni kufungwa, sababu ni mwanafunzi. Nilikuwa naogopa mzee wangu. Nimeenda kwa mganga, nimekuta mganga ameshafariki. Na tulishabadilishana jinsia. Nimekuja hapa mzee wangu, naomba unisaidie. Kwa mzee wangu, hapa nilipo nina jinsia yake ya kike na ya kwangu ipo kwake. Niko naomba unisaidie mzee wangu. Naomba unisaidie.
Wewe si unajifanya muuni eh? Hiyo michezo sisi tunaijua tangu zamani. Wewe unajifanya msela, sio wenyewe wasela. Mimi muuni kweli kweli. Mimi muuni wa kwanza, kanzu ile nilikuwa naivalia mlegezo. Unaletea uuni wa kijinga, unajifanya wewe unajua. Mimi nimekuzumu nikakuangalia, nikaona hili chezo. Umeenda kwa mganga, eh bwana, ili ushinde kesi umebadilishiwa jinsia. Na yule mganga wako nimemuulia mbali kudadadeki. Eh, nimemfyekelea mbali. Wewe unajifanya msela, unajifanya wewe muuni. Sasa wewe kaa na hicho kitumbua chako. Eh, wakushona au ni wenzio, wakukamie. Wewe unajifanya msela, unajifanya muuni, kaa nacho kitumbua chako. Eh,
Hapana mzee wangu, hapana. Naomba unisaidie tu mzee wangu, nimekosa. Sisi ni vijana, tunakosea, mimi pia ni binadamu mzee wangu. Naomba unisaidie mzee.
mimba sio yako. Wewe unakosa baba. Unaweza ukaenda tu, unakosa lolote. Eh? Unakosa lolote.
Nisamehe mzee wangu.
Ndio, hapo bado kijola tu. Unavaa kijola chako kwa raha zako unadamshi. Ndio. Baba una kitafunio. Tumbua. Eh, jamani. Wewe acha tu. Wadangu samehe. Kweli wadangu samehe.
Ndio mzee wangu.
Sasa naomba ukubaliane na maneno haya. Sawa baba? Eh, ukubali kumlea mwanangu. Sawa, na hii mimba ukubali kuilea. Na huyu binti ukakae naye. Eh bana, mimi sina shida na wewe. Ukikubali hivyo tu basi.
Sawa, kivyote mimi niko tayari. Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari mzee wangu.
Kaniletee uchawi wangu. Sawa mama, nenda Batuli. Kaniletee uchawi wangu, eh, namrudisha kwenye hali yake. Alafu ole wako tena ukatae mimba. Bweje. Unamharibia mtu masomo, alafu unakataa mimba. Eh? Mimi sina shida ya kupeleka wewe polisi. Mimi shida yangu wewe ule mimba tu. Unaletea ujinga hapa. Au nikuache na kitumbua chako akakushone.
Hapana mzee wangu.
Wakukamie.
Hapana mzee wangu.
Ujinga tu. Ele. Vitu vyenyewe mwe mna adabu. Ujinga huo. Mimi sipendi bwana. Leta hapa. Wewe baba umekubali kweli utailea hii mimba? Au nikuache na mtumbo wako?
Ndio mzee wangu, nimekubali. Nimekubali mzee wangu.
Nikuache na mtumbo wako?
Nimekubali mzee wangu, naomba unisamehe mzee wangu.
Ngoja nikufanyie tiba. Wakulu, wazee wangu wasuma, kijana kateleza huyu, kamtia mimba binti yangu, msaidieni. Eh, amebadilishwa jinsia hapo, ana jinsia ya kike. Eh bwana, msaidieni awe na jinsia yake ya kiume irudi. Mganga mwenyewe ameshakufa. Wakulu, mwashinjaze, ndegedi, yako. Wakulu, wakulu, avache, avache, avacheni vose. Wakulu, msaidieni kijana. Eh.
Haya, jiangalie.
Ndio. Asante mzee wangu, nashukuru. Zipo. Zipo mzee wangu. Nashukuru mzee wangu, ipo.
Sasa hapa kuna masharti. Sawa? Unamchukua huyu binti unaenda kuishi naye. Umenielewa?
Ndio mzee wangu.
Na wale wako umkatae. Ule mimba hiyo bwege. Au nikurudishie kitumbua chako wakukamie, wakakushona unenzio.
Sawa sawa mzee. Hapana mzee, hapana mzee wangu. Hapana mzee wangu.
Bwege. Haya, nenda na huyu binti. Haya, nyanyukeni mwende. Ondoka na mumeo, bwege. Mkaanze maisha mapya. Naitambua kijinga hapa.
Asante mzee wangu.
Nenda bana, asante ya nini? Ole wako ateseke. Unaita mambo ya kijinga? Mtu anasoma tunamgharamikia kwa gharama zote. Unakuja kumharibia tu. Si mambo ya kijinga hayo. Na unakuta jitu lingine lina mke kabisa. Alafu linapenda penda wanafunzi. Kama unapenda penda wanafunzi, mshonee mkeo uniform za shule. Ili wewe umuone kama mwanafunzi. Wewe unakula unaona sogojo, unahangaika nalo. Kwa hiyo unapenda penda wanafunzi bwana. Mshonee mkeo uniform za shule. Unapenda wanafunzi afu una mke wewe bwege nini? Haya mambo ya kijinga hayo. Mimi sipendi bwana. Dawa ndio hiyo tu.
Mzee Mwakatobe, uniambie kibaki chumba kimoja. Nimekuletea mgambo huyu hapa.
Mgambo wa nini bwana? Umeambiwa hapa tuko vitani. Nyumba yangu sio sehemu ya vita, sawa? Wewe jiongeze. Mimi niletee chula, niletee piskali, niletee totos, walembo, walimbwende. Unaleteaje mgambo? Mimi sitaki watoto wa kiume. Mimi nataka chula, midume ya nini? Katafuteni vyumba vingine. Hamna vyumba baba. Sawa? Hamna vyumba.
Unajua mzee huyu ukimpangisha hapa, unapata faida hizo. Kwanza unapata kijana wa kusaidia kazi zako. Alafu pili unapata ulinzi.
Ulinzi wa nini? Mimi mwenyewe mlinzi tosha. Na hapa ipo. Labda tu nikuonyeshe, umeona hii? Hii kinga baba. Sawa? Huu ulinzi tosha. Ele, na nyumba ina zindiko.
Sasa bwana dalali, hii ndio nyumba ambayo uliniambia inapangishwa au umekosea nyumba?
Nyumba ndio hii ndugu yangu.
Nendeni bwana, hamna vyumba hapa. Niletee chula.
Sema mzee uko vizuri?
Niko vizuri, hii bima ya afya. Bwege yote aligusi. Unataka chumba, unataka kachumbari. We baba, niletee piskali, niletee chula. Ndio utafly. Jiongeze.
Wa blaza, mtani tunashuka.
Sikilizia kwanza mdogo wangu, mbona hajapajampa wewe?
Hii mzee Mwakatobe blaza, umemwona? Oh, yule unaona begi lake lina mali kaka, tumfokoe.
Sikia sasa mdogo wangu, ile beko ile na mali kama vipi, njoo kwanza kabla hajasikia.
Baridi, tusichongeshe mdogo mdogo.
Toba! Wewe, jamani, toba! Yaani nyie mnanibia mimi mkoba yangu. Mnajifanyia wauni, mnajifanyia masela, si ndio? Mnanibia mkoba yangu. Nawaambiaje? Mtajuta, mtajuta. Mimi ndo muuni wa kwanza. Muuni wa kwanza kazi kuivalia mlegezo. Nyie mnajifanyia masela, mnajiona mmenyongolota, mmepinda. Sasa nawaonyesha nyie. Mtaonyesha, mtajuta. Mnajifanyia mmepinda. Sawa, nendeni na mkoba. Nendeni na mkoba. Nendeni. Mtaona.
Poa, sikia hapa mdogo wangu hapa, tushapiga mshindo wa maana, umesikia? Kama vipi tuiname nini tugawane.
Oa blaza, tulia kwanza, unajua angalia mazingira, angalia mlolongo penye tumetia maguu sasa hivi, si unajua? Fungua mzigo tuone.
Mdogo wangu unanitulizaje hivyo mdogo wangu?
Angalia mazingira baba. Ah, angalia hizo mali sasa.
Tulitala.
Mabwege nyie, mnafikia mtu akubuibia ibia. Hiyo ndo dawa ya vibaka, ng'ombe wa mayai nyie. Chefu.
Mke wangu,
Naomba mume wangu.
ujue kuna watu wakiona unafanya kazi kama hizi wanaona kama mjinga hivi,
Hayo ndo mahaba mpenzi.
wengine hawajui kama mahaba.
Washamba kama mzee mwenye nyumba, yani si ikoje?
Na huo ndo mnafiki. Mimi simwangalii mtu usoni bwana.
Mwangalie nani mume wangu, maisha yanaenda.
Wewe endelea kunithamini mke wangu.
Yes.
We vipi? We umeleft group? Eh? Haya vipi na hiyo mijombo? Acha ujinga, huo umalio. Acha umalio. Mtoto wa kiume unalelewa, angalia mivyombo yote hiyo. Eh? Huo ujinga, wacha kulelewa, katafute kazi. Wenzao wanapambana, wanapiga hata zege, hata vibarua, wanahangaika. Wanataka kulelewa lelewa tu.
Mzee wangu, si unalipwa kodi?
Kodi ulipi wewe bwege wewe, analipa huyu mkeo. Huo ujinga huo, unalelewa nini mtoto wa kiume? Pambana, kaza, komaa. We kidume.
Kwani wewe mzima wewe mzee?
Sasa ningekuwa nimekufa ningeongea.
Hey. Haya yanaitwa mahaba. Niache mimi na mume wangu tuhubalike. Wewe kama huna kukuhuba, ingia ndani kalale, tuache sio ni mapenzi yetu. Sawa mume wangu, osha vyombo mpenzi.
Meme yangu na mume wangu yanakuhusu nini? Mahaba yako kwenye wali, kwenye pilau, kwenye mchele. Haya mambo ya kijinga hayo. Unamtesa, unamfanya mzukule huyu. Acha ujinga, kaza, usikubali kulelewa lelewa mtoto wa kiume wewe. Shauri yako. Wewe umeleft eh? Sasa na kama umeleft mimi nakukataa. Na kwenye group la wanaume tunakukataa. Na wewe mwenyewe unajikataa. Na mimi mwenyewe nimekukataa. Unatamba kijinga hapo.
Sasa ukinikataa mimi ndio unanihusu nini wewe? Nimtukane nimwache?
Achana naye, wazee wengine wanaga akili wao. Endelea mume wangu na mama.
Nisikilize. Hapa kodi ikiisha inatakiwa tuame.
Sawa tamu.
Na wewe ndio unajua kodi inaisha lini kwa sababu wewe ndio unailipa.
Tena watu wengine si wakoje, wanashindwa kufanya mambo yao, wanakaza kufuatilia watu. Yeye analala sebuleni, baada ya wazi apate wapi nyumba nyingine kwenda kuishi? Kaza kufuatilia maisha ya watu.
Umesikia mke wangu? Yaani watu kama hawa ndio wananipa mimi aibu Mbagala kwa Dumbalume. Yaani nikikutana na Koftedi ananicheka, nikikutana na nani DVD ananicheka, nikikutana na Jux yule bodaboda ananicheka kwa upuzi kama huyo mwenye nyumba.
Achana nao, wajui mahaba hao.
Mzee Mwakatobe. Mzee Mwakatobe. Odi odi. Dalali hapa. Ah.
Bwana Dalali. Bwana Dalali. Vipi?
Vyumba vipo?
Vyumba vipo vimejaa tele kapishi la mchele.
Kichwa hichi hapa.
Wewe, huyu mteja. Wewe niambie koma. Mashallah, mteja kaumbika kweli kweli. Marhaba. Baba vyumba vipo. Mama vyumba umepata? Sema kimebakia chumba kimoja tu ambacho mimi nakaa. Ila sio shida. Mimi naweza nikatoka nikalala hata ukumbini hapo sebleni. Nyinyi mkaa unajimwaya mwaya tu. Karibu, chumba kipo.
Naweza nikakiangalia hicho chumba?
Bila shaka unaweza ukaenda kukiangalia. Pita kama onyeshe. Kama onyeshe. Ukiridhika nacho mama mimi nakuachia. Sawa? Marhaba, Swadida. Hapa dalali umeiva. Dalali hapa umeniweza. Mtoto chula kabisa, pisi. Mtoto ukimwangalia jicho konzi. Marhaba. Mtoto mrembo kabisa. Jamani. Jamani, mtoto show rangi ya jogoo. Rangi ya mtume kabisa, mtoto kang'aa hivi. Haya ndio nataka. Umeona chumba hicho?
Chumba nimekiona.
Haya vipi mama?
Chumba ni kizuri, nimekipenda kwa sababu unaanza nacho maisha, hakina shida.
Umekipenda eh? Sasa kama umekipenda haina shida. Wewe unaweza ukakaa humo ukaleta vitu vyako, mimi vitu vyangu kaniachia humo humo. Mimi nitalala hata sebleni hapo. Sawa mama?
Ako mzee, vipi nikipata mteja wa varandani hapa?
Fresh tu, family line. Wewe mlete mteja na yeye apate sebleni hapa, mimi nitalala hata juu ya bati. Mimi naangalia maokoto.
Alimeisha hilo, niachie mimi.
Sasa mama, wewe nenda. Sawa eh? Uje baadaye tuandikishiane mkataba masuala ya maokoto. Sawa eh? Zingatia maokoto. Sawa mama? Mashallah, mtoto mrembo. Mtoto macho konzi.
Tena mama ukatoa hela unipe langu ya udalali mapema.
Haya ndio nataka. Dalali umejiongeza. Mtoto ana jicho kweli yani.
We.
Jicho saa sita, mtoto anaita.
Ah ah.
Mtoto mrembo huyo, mimi niletee chula kama hao, mapisi. Au sio? Baridi barafu. Fanya hivyo baba. Fiskali ile mtoto wa kwenda yule.
Nyamshimo mie nimepika, nimetulia. Ukisikia mwanamke mapishi ndo leo nimepika. Shajipikia zangu mie, mume wangu aje ale.
We mama wewe. Tunaumizana pua bwana. Haiwezekani nyumba nzima hii inanukia harufu ya pilau. Na nani alikupa yeye sheria ya kupika pilau? Unapikaje pilau? Ba mwenye nyumba mimi pilau naliona siku ya sikukuu tu. Sijala pilau miaka 4. Pilau naliona siku ya sikukuu tu wananiletea majirani. Wewe bwewe unakuja kupika tu kwenye nyumba yangu pilau, hiyo sheria kakupa nani?
Kakupa nani bwege wewe?
Haya, mimi kupika pilau na kuhusu kitu gani?
Inanihusu. Wewe kama unataka kupika pilau unanifuata. Ba mwenye nyumba samahani, nataka nipike pilau. Mimi ndo nakupa ratiba. Upike au usipike. Lakini unaletea dharau mie, unapikaje pilau? Huwa ubwege sana kwambiaje? Hapo fanya mpango kwenye lo pilau, unipe hata sahani moja. Sawa eh? Na mimi nipate kusafisha tumbo. Eh? Sawa mama.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. We kikongwe, hapa sijalipa kodi. Kwani sipiki nachojisikia?
Pilau ni mwenyewe ndo mie. Mlo wa pilau. Nataka pilau. Sawa? Fanya nipate pilau.
We kama ungekuwa unataka pilau ungesema. Mjamshimo ukipika pilau unaomba.
Fanya mpango nipate sahani moja hapo bwege. Haiwezekani unapika pilau tu ba mwenye nyumba na kuangalia. Hiyo sheria kakupanda yani? Dharau hizo sipendi mimi. Usinipangie nyumba yangu. Mimi ba mwenye nyumba bwana. Le. Domo kaa pochi.
Makubwa, sijawahi kuona baba nyumba kama huyu.
Lingu lingu sina mwana lingu akalingulila lingu lingu akalingulila lingu lingu akalingulila lingu lingu sina mwana lingu akalingulila lingu lingu akalingulila. Mpangaji mpya huyo. Leo nakula uno la sogojo, nahangaika na uno la sogojo, nakula vitu vyangu. Mtoto laini, nakula vitu vyangu na uno la sogojo. Umo tu, umo tu, umo tu. Ngoja nile vitu vyangu mwe. Nakula uno la sogojo kwa raha zangu.
He. Wewe bwana mwenye nyumba wewe, kumbe mwanga.
Kwani unaniona? Mimi kajua unioni. Mwenzako nimeoga midawa ya kutokuonekana, nimeoga madawa, kumbe unaniona. Wewe umenipiga kibao hujui uchungu wa kuzaa. Hilo kofi la mwana ukome hilo, hujaenda leba. Kibao kinauma, una mkono mchungu we dada. Hujui uchungu wa kuzaa.
Sasa ngoja nikushike niwaamshe watu ili kama unaonekana. Unadhani uonekane?
Wewe usinidhalilishe.
Ngoja nikuonyeshe.
Usinidhalilishe.
Pumbavu kabisa, kaondokaje huyu? Tamuonyesha huyu, subiri. Michezo yake sijaipenda kabisa. Shenzi kabisa huyu. Muone. Yaani ningemshika mimi.